Fika kule nyumbani, kuna watu wengine walikuwa wameshakata tamaa, wanasema jamani, mmetudanganya aje, wakawa wanarudi.
Mm. Mm.
Walivyoona magari wakawa wameingia kwenye gari.
Okay.
Tukawa tumeenda mpaka nyumbani kwetu. Fika nyumbani pale, kashuka kwenye gari, watu ni wengi, sijui kuona watu wa namna kama hiyo.
Mm. Mm.
Wengi wengi mno, wametoka vijiji tofauti tofauti.
Okay, okay, okay. Mm.
Wengine wanasema huyu mtu tulimzika sisi, tunakwenda kumshuhudia. Kwa watu ni wengi.
Okay. Mm.
Tunaingia nyumbani pale, baba na mama wanalia, ndugu zangu pia,
Okay. Mm.
babu yangu, bibi yangu. Tukawa tumetoka pale sasa, watu wakasema tukaangalie kaburi lenyewe.
Mm. Okay.
Katoka pale tukaenda zunguka nyuma ya nyumba yetu kwenye makaburi ya kifamilia, kwenda kuliangalia kaburi sasa.
Mm. Okay. Mm.
Kwenda kuliangalia kaburi pale, baadaye watu wakapiga piga picha pale, piga na mimi picha za kawaida nini.
Mm. Yeah. Mm.
Tukawa tumerudi nyumbani.
Okay.
Tulirudi nyumbani, wanakijiji wakasema kwamba nipande juu ya meza niwasalimie.
Mm. Okay.
Nikapanda juu ya meza nikawasalimia, wengine wanazimia, wengine ndio hivyo wanalia nini, ikawa shida pale.
Okay. Mm. Okay.
Baadaye nikawa nimeshuka kwenye meza pale, nikaingia kwenye gari, nikawa nimerudi Kigoma mjini, sikulala nyumbani.
Mm. Mm. Yeah, okay, sawa sawa.
Fika Kigoma mjini kule watu wakapanga kwamba Jumatano yake nirudi tena kijijini, ili watu ambao walikuwa wameshaondoka ili waje wanione awamu ya pili, ya awamu wale ambao hawajaona waje wanione tena awamu nyingine.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Sikurudi, nilizuiliwa.
Mm.
Baadaye nikaendelea kukaa kule Kigoma mjini.
Okay.
Kafika siku ya ushuhuda ambayo ilikuwa ni Jumapili.
Mm.
Ilikuwa ni Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo akaja yule nesi
Mm.
ambaye aliandika kitu nani cheti cha kifo kuthibitisha kwamba huyu mtu amekufa kwa kipindupindu.
Mm. Mm.
Akaja huyo mama anaitwa Mama Kana.
Okay.
Mama Kana, ukifika Bitale tu pale ukiulizia Mama Kana ana historia zangu zote.
Okay.
Akaja yule rafiki yangu tulienda naye ziwani.
Yeah.
Wakaja na ndugu zangu, walikuja watu wengi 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 mno. Watu walikuwa ni wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, wengine Shinyanga, wengine wapi.
Mm. Yeah.
Watu walikuwa ni wengi, wakaja kanisani Jumapili pale Masanga.
Okay. Okay.
Basi nikawa nashuhudia sasa,
Mm.
nashuhudia huyo nesi anasema sasa nilikuwa natibu kitu gani?
Okay.
Nikamwambia alikuwa anatibu limgomba la ndizi, ilikuwa sio mimi.
Yeah.
Kabaki anashangaa analia.
Okay.
Baadaye wanakijiji akasema bwana amtaje huyo mtu.
Mm.
Nikaacha kumtaja.
Mm.
Baadaye wakawa wale wanakijiji wakasema bwana sasa mchungaji kama umekataa unani basi.
Mm.
Wakawa wamekasirika.
Okay.
Sasa baada ya kumaliza ushuhuda kule, huyo mtu akamfuata kule, akaenda akambomolea nyumba wanakijiji.
Mm. Okay.
Bomoa nyumba yake, wakamfukuza kule, wakaambia hapa kijijini hatutaki kukuona tena hapa.
Mm. Okay.
Alikimbilia sehemu nyingine, baadaye wakamfukuza tena.
Mm. Okay.
Akakimbia sehemu nyingine, baadaye akafukuzwa. Kwa hiyo familia wamesambaa sambaa na yeye mwenyewe hana makao mpaka dakika hii.
Mm. Ah, okay.
Kwa hiyo kaendelea kukaa hapo Kigoma mjini, kaendelea kukaa hapo, kaendelea kufundishwa
Mm. Mm.
neno la Mungu, na mimi nikawa na bidii sana kuendelea kujiombea kwa sababu zile sauti bado ziliendelea kunifuatilia.
Mm. Mm. Okay, okay. Mm.
Nikiwa nimelala usiku nasikia sauti, kuna watu wananiita nje, nitoke nje.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo baadaye nikawa najitolea kufunga na kuomba hivyo, Mungu akaja akanisaidia, zile sauti zikawa zimeisha.
Cut. Okay.
Kwa hiyo baadaye nikaendelea kukaa pale.
Mm.
Sasa ikatokea tukio lingine la huyo jamaa akaenda kushtaki tena kituo cha polisi kule mjini Kigoma mjini kwamba amemuibia vitu ndani na hela sijui na nini, vitu vingi tu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Baadaye ndugu zangu wakakamatwa wakapelekwa kituoni kule Central Kigoma mjini.
Mm. Okay. Okay.
Baadaye nikaenda kule Central na nikatoa maelezo vizuri.
Yeah.
Baadaye wakawekewa mzamana wakatoka ndugu zangu.
Mhm.
Kwa hiyo nikaendelea kukaa pale Kigoma mjini, nikaendelea kulelewa chini ya mchungaji.
Mm. Mm.
Baadaye na mimi nikaendelea kuwafungua watu na kuwasaidia watu.
Yeah.
Nikaenda chuo, nikafundishwa vizuri mpaka sasa hivi nikawa mchungaji, naendelea kumtumikia Mungu, naendelea kufanya kazi ya Mungu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa baadaye sasa nikaja nikaoa sasa.
Mm. Okay.
Na yule ambaye niliyemuoa naye alikuwa anasikiliza ushuhuda wangu kabla sijamuoa, sijamchumbia.
Okay, okay. Okay, okay.
Mwanzo wa ushuhuda wangu nilivyoanza na yeye alikuwepo, ndo alikuwa na wiki moja toka aokoke akaanza kusali pale.
Mm.
Kwa wiki moja.
Okay, okay, okay.
Okay.
Kwa hiyo baadaye Mungu akaja akanisaidia, nikamchukua huyo binti, akamchumbia, kutoa mali, baadaye kafunga ndoa nzuri tu kubwa pale Kigoma mjini, sehemu moja panaitwa Joy, kama unaanza kwenda Kibirizi.
Mm. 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 Okay. Okay.
Funga ndoa kubwa tu.
Mm.
Kwa hiyo sherehe ikawa mjini, ikawa na kijijini, watu wakawa wengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaendelea hivyo, baadaye tukawa tumehamia Arusha.
Mm. Okay.
Nikawa chini ya mtu pia, kuendelea kufanya kazi ya Mungu na kuwahudumia watu wengine, kusaidia watu wengine wenye shida kama hiyo.
Okay. Yeah.
Baadaye nikawa nimepelekwa sehemu nyingine kwenye kazi ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ikawa hivyo.
Sawa. Yule tajiri ambaye mlikuwa mnamfanyia kazi yuko wapi na nini kiliendelea kwake?
Kilichoendelea, huyo tajiri alikuja akafa.
Mm. Alifariki.
Ameshafariki.
Okay.
Kwa hiyo ameshafariki, hayupo kabisa.
Mm.
Na magari yake sasa hivi hamna tena, hiyo kampuni hamna tena.
Aha. Okay. Sawa. Mtumishi, tunakushukuru kwa muda wako, lakini na kwa ushuhuda wako pia.
Amen. Amen.
Tumejifunza kuwa hata kama upo gizani, Mungu anaweza amua kutoe.
Amen.
Anaweza kaamua kutoe na ukatoka huko. Kwa sababu kwa mfano tunaona waga kuna ugumu sana wa watu ambao wamekuwa misukule kurudi katika hali ya kawaida.
Sawa. Sawa.
Lakini Mungu anapokusudia jambo hilo litokee, linakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo hata watu ambao ni misukule kipindi hiki bado pia na wao wana nafasi ya kutoka huko, endapo kama watu watamsemesha Mungu katika roho na kweli, ili aweze kuwatoa watu huko.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu ni mzuri sana always. Kwa sasa, kwa sababu tumezungumza hapa na wamekutazama watu wengi sana hapa ambao wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, pengine wangependa wawasiliane na wewe kwa mambo mengi, kama ni huduma, kuna wengine wanataka maombezi, kuna ndugu zao, marafiki zao, familia zao pia na wenyewe labda wameondoka, lakini katika mazingira ambayo tatanishi haya hawayaelewi.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Tatanishi.
Kwa hiyo wangependa wasiliane na wewe kwa huduma, kwa nini na vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio. Ndio.
Sasa mawasiliano yako kwanza ni ngapi?
Mawasiliano yangu ukitaka kunipata,
Mm.
namba yangu ni 0755 92.
Mm-hmm. Mm.
Narudia tena 0755 03 91 92.
Okay. Mm. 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 Mm.
Narudia tena 0755 03 91 92.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hapo utakuwa umenipata, ukinitafuta utakuwa umenipata kwenye namba hiyo.
Mm. Ni WhatsApp au kawaida?
Hiyo ni ya WhatsApp pia kawaida inapatikana.
Inapatikana pia. Sawa, tunapendaga kuuliza swali pia kwa watumishi ambao wanapita hapa, hata wewe tutakuuliza pia, kwa sababu watu wengi watumishi wa Mungu wamekuwa na kurudishwa nyuma au kupigwa vita sana na shetani kwa aina ya kazi ambayo wanakuwa wanaifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa unakuta wengine hadi wana changamoto kama ni kwenye huduma zao, kuna vitu vinahitajika, kuna nini au maisha. Wewe pia kwenye huduma yako au kuna chochote kile, labda kuna mapungufu ambayo kuna watu wa Mungu wanaweza kukusikiliza hapa, ambako labda kuna vitu viko ndani ya uwezo wao wakaweza kukusaidia hata kama ni vitu kwenye huduma yako pia.
Mimi ninachokihitaji sana, nahitaji kuwa na vyombo, speaker,
Mm. Okay. Mm.
na eneo la uwanja, kununua uwanja wa kanisa, nahitaji hivyo.
Okay. Mm.
Na maendeleo mengine ya huduma ndani ya kanisa.
Okay. Okay, okay.
Kwa hiyo nahitaji supporter kama hiyo, supporter kwa watu wanisaidie ili niendelee kumtumikia Mungu.
Mm.
Vile vile pia ninatamani sana kuwa na kitabu, kuandika kitabu, na ndio maana nilikuwa na siku nyingi sana namuomba Mungu ili anisaidie angalau nichapishe kitabu cha ushuhuda wangu.
Mm. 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 Okay. Mm.
Kwa hiyo natamani kabisa watu wa kunisapoti wanisapoti ili nifanye kazi ya Mungu hiyo kwa njia ya kuchapi ya kitabu, kuandika ushuhuda kwenye kitabu.
Mm. Amen. Namba yako ni ngapi? Rudia tena.
Namba yangu 0755 03 91 92.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
0755 0 3 9 1 9 2.
Mm. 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 Okay.
Amen.
Sawa. Nikutajie pia namba yangu kama unajua uko sehemu yoyote, kama una ushuhuda au unajua kuna mtu ana ushuhuda, ana mikasa, ana simulizi, ana maisha fulani au una maisha fulani ambayo uliyapitia, ambayo unahisi ukija hapa tunaweza tukajifunza pia. Kwa hiyo namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Mungu akubariki.